Juu, weka mikono yako juu, sema: Bwana Yesu, mimi ni mwanao, ninaomba leo unihudumie, usiniache, usinipite, usinipite. Unapopita karibu na mwenzangu, usiniache, nimejiandaa. Hii nguvu inayonizuia, inayopambana kunizuilia miujiza yangu, leo iondoke, leo iondoke, niweze kufanikiwa. Sema amen. Hallelujah. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Nataka nikuulize swali, umefika? Ah, haujaji. Umefika? Uko na nani? Uko na nani? Ah, mbona watu hawajibu? Uko na nani? Uko na nani? Wangapi wako na Yesu? Nataka nikuulize swali lingine. Ungependa leo ufungue njia zako zote? Kwa mfano kama njia ipi labda? Twende kwa mfano njia ipi unataka iwe wazi? Njia ipi unataka mwenyewe? Yaani ukitembea unataka hii njia iwe wazi. Kwa mfano njia ipi? Ha? Njia wengine jamani, naomba ujibu, unataka njia ipi iwe wazi? Eh? Utaki njia ya fedha ifunguke? Njia ya maombi ifunguke? Eh? Utaki? Unataka njia ipi? Njia ya watoto wako utaki ifunguke? Hakuna njia unayopambana nayo ambayo imekutesa sana? Wangapi wanasema ipo? Sasa mbona mnakwepa? Kuna kitu ambacho umepambana nacho mpaka kimekutoa jasho la pua. Ninachotaka kukuambia, shetani ni muongo. Akishajua unakwenda kununua treni, nimeongea treni kwa sababu sijui kama una maono ya kununua treni. Akishajua unakwenda kufanikiwa, kazi yake anatuma manyaunyau. Sio manyaunyau, anatuma nguvu fulani. Ile nguvu ya upinzani inapingana na wewe. Sasa leo, ibada ya leo ni kuondoa vile vizingiti vyote. Unawaza ni kwa nini unateseka sehemu moja? Unawaza ni kwa nini? Kuna nguvu inapingana, kuna nguvu inapingana na wewe ambayo huwaoni wale watu, lakini wanapinga. Yaani kila ukienda unasema kesho nitafanikiwa, kesho kutwa nitafanikiwa, kesho ingine, lakini hamna. Miaka imeenda sasa, hujajenga. Na kuna mahali ulikuwa unaenda vizuri, nguvu ikaingia pale, inakutoa kabisa kwenye line. Hivi sasa umekata hata tamaa ya kuomba, hata kanisani unakuja kama unaamshwa, hata nguo wengine wamevaa kwa shida, iko nguvu inazuia. Hata kuomba unaweza ukasimama ukaanza kuomba ukashindwa kuomba, maneno yakaisha, ukaanza na usingizi. Liko giza limetumwa kukukatisha tamaa. Kuna vitu vikubwa ambavyo kama sio hilo giza ungeshafanya. Narudia tena, kuna vitu vikubwa wewe. Ngoja nikuambie kitu. Unajua wewe una jina kubwa sana. Ngoja nikwambie, ili wakati naenda kuhubiri, una jina kubwa.
Jina lako ni brand kubwa, brand kubwa. Laiti ungejua. Wewe hapo ulipo ni kampuni, ila umejikuta na viroboto tu, kampuni ya viroboto. Iko nguvu inayopambana na brandi yako. Naongea na wewe mama ambaye unamwangalia mtoto, niangalie. Usije ukafikiri ni unaishia kunyonyesha tu. Unajua kuna watu wanafikiri wanaishia tu kuwa na watoto. Wewe ni brand. Wewe ni mbarikiwa, maana yake ni brand kubwa. Lakini umejikuta hiyo brand yako umeitwa mlaaniwa, umeitwa mtu wa mikosi, umeitwa mtu wa magonjwa, mtu wa balaa, mtu wa vikao vikubwa kila siku, mtu wa ajali, mtu wa madeni yasiyoisha. Huwa nikiwaambia watu katikati ya madeni, na maana nataka katikati ya hilo tatizo nafumua brandi yako inakuwa kubwa. Ninaye mwanaume ambaye anafumua branda. Naongea na watu au? Naongea na watu au? Katikati ya mahali ambapo umekataliwa, jina lako lina uwezo wa kutoa mizizi kuelekea chini. Katikati ya watu wanaokung'ong'a, katikati ya Yusufu kuuzwa, iko mizizi. Aish, unaweza ukazaa matunda. Katikati ya kuonekana sifuri, katikati ya kitanda kuna Lazaro kuteremka na kuondoka tena. Katikati ya kufungiwa nyumba ya kupanga, kuna nyumba yako inaonekana mahali, ila wewe hauoni. Naongea na watu au naongea na kina nani? Naongea na watu. Katikati ya mjane kuna Eliya anakwenda kwa mjane wa Sarepta. Sijui kama mnanielewa. Katikati ya kukataliwa na wachumba, umechumbiwa mpaka umechumbika, yuko Mwabeshi, yuko Mwethiopia, yuko Mwafrika Kusini, ameandaliwa kwa ajili yako. Tatizo hauelewi. Katikati ya kila kitu kuwa sifuri, kuna jina linakuja kwako, na jina linalokuja kwako naliunganisha na la kwako. Kwa mfano unaitwa Yohana, Yohana mbarikiwa. Katikati ya kushindwa makofi kuna kigelegele kinakuja nyuma yako. Katikati ya kutelekezwa kuna kuokotwa na kukusanywa upya. Katikati ya mzazi wako kufa, hana hata mbuzi hata kuku, kuna magari nayaona yamepaki nyumbani kwako. Katikati ya kufilisiwa umekwenda kuwa tajiri, laiti ungejua. Kuna watu hapa mmekata tamaa kabisa, tena mnataka kurudi kijijini. Nasema mimi naondoka, na wazazi wako wanakupigia simu wanakuambia rudi tu huku Kinampanda, rudi tu Kinampanda, rudi tu huku Moshi, rudi tu huku panaitwa Kihurio, kwa sababu hali ni ngumu. Sikiliza, hujajua kufungua brandi yako. Laiti ungejua, hujajua kufungua brandi yako.
Kuna watu wanakiri uzima kila siku, lakini hawawi wazima. Kuna watu wanakiri gari mpaka wamezoea na wanasema ni la kwake. Sikiliza, iko nguvu katikati inayokataa, ambayo ukiweza kuipangua umetoka, umetoka. Wacha niongee na wewe. Kuna watu wanakiri ndoa zao, lakini hata mume arudi. Kuna mtu anakiri kila siku, mume wangu namuona, namuota, lakini dakika moja anabadilishiwa nyoka. Nyoka anakuja anampuliza. Iko nguvu inapambana na kile unachokitaka. Na nikuambie kabisa, wacha nikueleze. Kuna watu wamekufa hawajafanya chochote, kwa sababu nguvu imewadhibiti mpaka nataka uchomoke wewe. Liko jina la Yesu, liko jina la Yesu linabadilisha aibu kuwa heshima. Unataka maadui wakimbie mtaani? Unataka maadui wabadilishe njia? Ongeza kiwango cha imani. Tatizo la watu wengi hapa, imani zao zimekuwa na mwisho. Imani haina mwisho. Imani yako imekuwa na mwisho wa kuamini. Amini 800%, sio 100. Hebu naomba umwambie mwenzako, naona pale kwetu gorofa kwenye ile nyumba ya mama ya manyasi. Mwambie usiniangalie usoni, nimesema mimi na ninaamini changamoto zote nazipiga chini, naweka gorofa. Wako watu wamezaliwa hawajazaa mpaka mwisho kwa sababu hawakuweza kudai haki zao, wanadai kawaida. Wako simple sana. Wako watu wamekufa na cheo kimoja mpaka mwisho, ile nguvu imewadhibiti. Wako watu wana nyumba moja mpaka leo na wamesema kama Mungu amenifikisha hapa, amen. Amen ni nini? Na iwe hivyo, kwa sababu siongezi nyingine, ndio maana yake. Kama Mungu amenipa watoto wangu wawili, na huyo mwingine anayekosea kosea hata kuzaa, basi mwache tu, mimi nimeamua tu kutozaa tena. Nataka watu leo wenye hasira ya imani. Nataka watu wanaoamini mbele zaidi, beyond. Umekuwa na kampuni ndogo tu ya watalii, una gari mbili, vigari viwili, umeanza kutamba mtaa mzima. Imani yenye mwisho hiyo. Ukimwangalia Mengi mpaka anaondoka alikuwa anafanya biashara tu. Ukimwangalia Dewji, kijana wa Kitanzania mzaliwa wa Singida, bado na ubilionea wa Tanzania, bado anapiga. Sasa sisi kitu kidogo lawama, imani inakufa. Watu wa Mungu tunapaswa kuwa mbele ya watu wa dunia. Ngoja nikwambie, tunajikuta sisi ndio ombaomba duniani. Walokole ndio ombaomba. Kwa sababu imani zetu zina mwisho, zinakwenda zinagota. Nataka uamini kwamba ukimaliza ile nyumba nyingine inafuata. Hebu mwambie mwenzako changamoto si lolote. Mwambie tena. Naomba uamke, simama, mwambie, nenda kamwambie wa mwisho kule, mwambie changamoto si lolote. Changamoto si lolote. Changamoto si lolote.
Mwambie kwa sauti, changamoto si lolote. Amini kuwa mzima tena. Amini kuinuka tena. Amini kusimama tena. Mwambie mahela yako mbele yako, majumba yako mbele yako. Mwambie vitu vyote ni mali ya baba yako, umuelewi. Shetani asikufunge funge. Sema mabuibui ya chane chane. Sema amen. Ngoja nikuambie kitu. Kuna vitu vingi ulitaka kufanya, shetani akakuzuia. Na ulikata tamaa tu mwenyewe. Ukasema hata hii hailipi. Kaja mtu naye akamalizia akakwambia hapa aliuza bibi mmoja mwenye jicho moja linaangalia chini. Kwisha. Maana kwanza ulishaanza kukata tamaa. Imani haiogopi maelezo. Imani ya kweli haiogopi maelezo ya kukatisha tamaa. Naongea na watu gani hapa? Imani ya kweli haiogopi maneno ya kuvunja moyo. Watumishi wote wa Mungu waliosimama walivunjwa moyo. Hata wewe kwenye kazi yako ulivunjwa moyo. Pale ambapo uliingiza upepo ulianguka sana. Pale ambapo ulipoamua kusimama ulishinda. Mahubiri ya uongo yako mengi. Kusema ukweli ni ngumu. Ukweli huwa una gharama. Ukweli una gharama. Na ndio maana ilimgharimu Yesu. Ilimgharimu Yesu. Haiwezekani wewe ulikuwa unauza maembe unapata hela. Ulikuwa unauza mahindi ya kuchoma unapata hela. Lakini leo umefungua duka upati hela. Leo umefungua duka upati hela. Wakati ulikuwa mdogo ulikuwa unapata hela, lakini umekuwa sasa hivi hupati hela. Ile nguvu ilikunyatia, ikakufunga, ikakufunga, mwisho ikafaulu. Nataka utoke kwenye baibui. Utoke. Nataka umwambie mwenzako, amini utasimama tena, utakuwa mtu mkubwa. Mwambie jina lako ni brand kubwa sana. Wangapi wanaelewa ni brand? Jina lake ni brand. Leo tunatetea brand, kila mtu anatetea brand yake. Leo kila mtu anatetea brand yake. Haiwezekani wewe ni kampuni ya utalii alafu umekuwa kampuni ya nyanya. Hello. Haiwezekani wewe ulikuwa kampuni ya ushauri, sasa umekuwa kampuni ya umbea. Jina lako limepelekwa wapi? Unajua, kwanza nguo au mazingira ulionayo hayaelezei brandi yako. Brandi yako iko ndani. Wewe ni mtu ambaye leo ukielewa pale kwenu ghorofa inaanza kupanda chini. Na naongea na watu wenye madeni, naongea na watu wagonjwa, naongea na watu ambao wamekata tamaa, naongea na wewe. Wewe ni jina kubwa, taifa takatifu teule. Yusufu alitaka kuambiwa mlaaniwa, mjinga, mtu wa kuzikwa, lakini jina lake alilinda brandi yake. Alitetea brandi yake mpaka akajikuta yuko machoni pa nani? Pa Farao. Kawa mfalme.